Mambo ya Oparanya na Oparanya ni mtu wa two term.
Kabisa.
Sasa mimi nazungumza hivi, maneno yangu ambayo nazungumzia na dili na watu ambao wamezungumza hapa sasa, ya kuwa kuna mtu amekuja hapa akazungumza
Kalu Kidero.
Songa Songa akasema mambo ya one term. One term is a vocabulary. Manake kile kitu ambayo ilimaliza mambo ya one term ni baba alipoinua mkono akasema niko na Ruto. Na mimi nataka kurudia nikisema hivi, 2027 election inakuwa based on one person. Baba akisema wewe tosha, akiamua ya kuwa ni Ruto tosha, the second thing ni kuenda kutengeneza speech ya swearing in speech, because I don't see anybody mwenye atasimama akaunte mambo ya Ruto 2027.
Migingo.
Manake uko na two campaign machines, uko na baba na uko na Ruto. That is the thing ambayo nazungumza. Kitu ya pili ambayo namalizia nasema hivi, tunapoangalia tunakuja hapa sisi wote tuko na kitu kimoja ambayo ni lengo moja. Hii issue ambayo ya SHA watu wanakuja wanazungumza ambayo SHA hajawahi kupima aende kula register, anakuja hapa anasema SHA itolewe, itolewe. Kitu ya kwanza lazima uangalie, uende ujipime, uende kwa hospitali uangalie, je, SHA inafanya kazi ama haifanyi? Evidence ambayo inazungumza inasema ya kuwa kuna watu ambao wanaenda na wanatibiwa. Kama kuna issues ambayo imetokea kule, but let us bring the issues to sort out the problem kuliko kuanza kucondemn kitu ambayo haitawezekana. Sisi ni watu wa two term, tunasema Ruto tosha. Asanteni.
Thank you very much, mwalimu. Naona mwalimu anaongea mzuri.